Nilipofika hapa, nilipoambiwa kuna hospitali eneo la Lumumba, imenirudisha kumbukumbu zangu miaka 47 iliyopita. Mwaka 1976 nilikuwa mkazi wa eneo hili, lakini pia nilikuwa mwanafunzi katika shule hii hapa Lumumba. Sasa siku vikichemka kichwani, sitaki kukaa darasani, kukawa kuna kijizahanati hapa cha Miwanzini kinaitwa nadhani Miwanzini. Tunakuja hapa, unachukua ID yako kwa daktari, unampelekea Mwalimu Machungwa, mimi leo nina ID, kumbe hutaki kukaa darasani. Sasa kutoka kijizahanati kile mpaka hapa tulipofika ni hatua kubwa sana, hatua kubwa sana. Sasa tulioshuhudia tunajua ni hatua kubwa sana, lakini watoto tutakao wazaa leo, watoto ambao leo wana mwaka mmoja unusu, miwili, mitatu, ambao hawakujua tunakotoka, watajua hii ni hali ya kawaida, wameikuta na ni hali ya kawaida. Lakini ni mapinduzi makubwa mno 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 mno. Faraja yangu ni kwamba mimi niliyetibiwa kwenye kihospitali kidispensary cha Miwanzini leo nimeweza kuchangia kuleta maendeleo haya hapa. Hiyo ndiyo faraja yangu ninayoipata. Lakini kama tunavyofahamu kwamba kazi hii imefanywa kwa kutumia, wanasema jasho na damu, lakini akili imetumika katika kufanya kazi hii. Hivyo basi nampongeza mkandarasi wa kampuni ya SM Enterprises na mshauri elekezi kutoka kampuni ya Hub Consult kwa kutumia ujuzi wao wote na kusimamia kwa dhati jenga hospitali hii kwa ubora wa hali ya juu na kwa wakati. Hongereni sana. Pongezi zangu pia kwa watendaji wa Wizara ya Afya Zanzibar wakiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mahiri Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui. Pia natambua kazi kubwa iliyofanywa na taasisi nyingine mbalimbali kama zilivyotajwa na waziri hapa, ikiwemo Wizara ya Fedha na Mipango, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, Wizara ya Ujenzi kama ilivyosemwa, barabara imewekwa gredi usiku, asubuhi imepigwa lami. Na wenyewe nawapongeza wote, kila mmoja ambaye ametoa mchango wake na kuhakikisha hospitali hii inajengwa kwa ubora wake. Ndugu zangu, pamoja na hatua hii tuliyofikia kwenye hospitali hii ya Lumumba, nimepata taarifa pia kwamba kuna ujenzi unaendelea. Kunajengwa maabara maalum ya kufundishia, yani skill lab, chini ya ufadhili wa serikali ya Norway. Kwa hiyo kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar au pamoja na shukrani za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, nami kama mkuu wa nchi nitoe shukrani maalum kwa serikali ya Norway kwa kutupa msaada huu. Vile vile nimeambiwa kutakuwa na ujenzi wa jengo la huduma za upasuaji wa watoto wenye matatizo ya moyo kwa ufadhili wa Kuwait Heart Children Fund ambayo inatusaidia kujenga jengo hilo, na kwamba sasa watoto wetu baada ya jengo hilo kukamilika, kazi yote itakuwa inafanywa hapa. Kwa sasa tunatumia JKCI pale Dar es Salaam Muhimbili kufanya kazi hiyo. Lakini nimeambiwa pia kwamba hospitali hii itawekewa mtambo maalum wa kuzalisha hewa tiba kwa ufadhili wa mfuko wa fedha duniani, yani Global Fund, ambao unatarajiwa kufika nchini mwezi huu. Mtambo utakuwa nchini ndani ya mwezi huu. Kwa hiyo haya ni maendeleo makubwa sana. Nataka niwaambie hospitali hii haina tofauti yoyote na hospitali kubwa tulizokuwa tukizifata kule nje ya nchi, India na kwingineko. Nimetembea na nimeona mambo mazuri humo ndani, nitayazungumza baadaye. Hivyo niseme ninawashukuru sana wafadhili wa mradi hii au miradi hii kwa utanuzi wa huduma za hospitali yetu hii ambayo inaenda sambamba na vipaumbele vya serikali na inakwenda kuifanya hospitali hii kuwa moja ya kituo muhimu cha kufundishia wataalamu mbalimbali wa sekta ya afya wa ndani na nje ya nchi.
Nitumie fursa hii pia kuwaomba wahusika na wadau wote wa miradi hii kuhakikisha wanamaliza kazi zao kwa wakati au wakati uliopangwa ili kuruhusu huduma zilizokusudiwa zipatikane mapema. Ni imani yangu kwa baada ya kukabidhiwa hospitali hii, Wizara ya Afya itasimamia matunzo ya miundombinu iliyopo ili hospitali yetu iendelee kuwa yenye ubora na kuvutia siku zote. Hivi tunavyokabidhiwa ibaki hivi. Wizara ya Afya, Waziri wa Afya naongea nawe, Jaji Mkuu mwache waziri anisikilize. Nasema hospitali hii jinsi mnavyokabidhiwa ibakie hivi siku zote. Hali kadhalika Wizara ya Afya mfuatilie na kuhakikisha ubora wa huduma zinazotolewa kwa wananchi wetu ndani ya hospitali hii. Wakazi wa Mjini Magharibi, hongereni sana. Mapinduzi oye! Ndugu zangu, katika maadhimisho ya miaka 60 ya Mapinduzi, kauli mbiu yetu inasema miaka 60 ya Mapinduzi ya Zanzibar, tuimarishe uchumi, uzalendo kwa maendeleo ya taifa letu. Kauli mbiu hii inakwenda sambamba na kauli ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 25, ambayo katika ibara 184 ilani inasema maendeleo ya kiuchumi nchini yatategemea sana kuwepo kwa jamii yenye nguvu na siha. Kauli mbiu hiyo inatuelekeza kujenga mazingira wezeshi ya kuondoa njaa, ujinga na maradhi, kama yalivyo malengo mahsusi ya mapinduzi matukufu ya mwaka 1964, ili tuwe na jamii bora inayoweza kuchapa kazi na kuleta maendeleo nchini. Haya ndiyo yalikuwa malengo ya mapinduzi yetu, kati ya mengi, kuondoa njaa, ujinga na maradhi. Na mnaona kwamba fedha hizi, mkopo nafuu huu, tumeuelekeza katika maeneo hayo, kuongeza mashule, kujenga shule za kisasa, lakini pia kuweka hospitali za kisasa na kuwezesha wananchi waweze kujikimu maisha yao. Ndugu viongozi na ndugu zangu wananchi, tukio la leo lina mnasaba wa moja kwa moja na malengo hayo. Dhamira ya kujitawala wenyewe ni pamoja na kupatikana kwa mageuzi ya kimaendeleo, yakiwemo kuondoa unyonge na janga la maradhi kwa jamii ya Wazanzibari. Nchi yetu inaendelea kuimarisha miundombinu ya afya kuanzia ngazi ya mikoa, wilaya na vitongoji vyake ili kutekeleza hilo ambalo tumeoneshwa au limeagizwa kama dhamira ya mapinduzi. Nataka niseme, nikienda Kizimkazi napita